Asilimia 75 ya wanahabari waliouliwa 2023 wameuawa katika vita vya Israeli dhidi ya Gaza. Kamati ya kulinda wanahabari CPJ imetangaza kuwa waandishi wa habari 72 kati ya 99 waliouawa duniani kote mwaka 2023 walikuwa Palestina walioripoti vita vya utawala Kizayuni wa Israeli dhidi ya Gaza na kuifanya miezi hiyo 12 kwa mibaya zaidi kwa vyombo vya habari kwenye kipindi cha karibu mwongo mmoja sasa. Ripoti ya kila mwaka iliyotolewa na kamati hiyo imesema mauaji ya waandishi wa habari yangepungua duniani mwaka baada ya mwaka kama si vifo vya waandishi hao vilivyotokea katika vita vinavyoendelea huko Gaza. Ripoti hiyo imeendeleza kueleza kuwa mnamo Disemba 2023 CPJ iliripoti kwamba waandishi wengi waliuawa katika miezi mitatu ya kwanza ya vita vya Israeli dhidi ya Gaza kuliko waliowahi kuuawa katika nchi moja kwa mwaka mzima. Kwa ujumla, kati ya waandishi wa habari 77 waliouawa katika vita vya Gaza mwaka 2023 wakati wakifanya kazi zao, 72 ni Wapalestina, wa Lebanon watatu na Waisraeli wawili. Mkuu wa kamati ya kulinda wanahabari Jodie Ginsberg amewaambia waandishi wa habari mjini New York, Marekani, vita hivi havijawahi kutokea katika suala la tishio kwa waandishi wa habari, akimaanisha vita vya kikatili vilivyoanzishwa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Wapalestina wa Gaza. Ginsberg amefafanua kwa kusema kilicho muhimu kukumbuka kuhusu vita hivi ni kwamba waandishi wa habari wa Gaza ndio waandishi wa habari pekee wanaoweza kuripoti juu ya kile kinachotokea ndani ya Gaza. Waandishi wa habari wa kimataifa hawajaweza kuingia, hawajaruhusiwa isipokuwa kwa safari zilizodhibitiwa sana ambazo zinasimamiwa na jeshi la Israeli. Kwingineko, YouGov asema Waingereza wengi wanaunga mkono kusimamishwa vita vya Israeli dhidi ya Palestina. Uchunguzi mpya wa maoni uliofanyika nchini Uingereza umefichua mabadiliko katika maoni ya umma nchini humo na kwamba sehemu kubwa ya Waingereza wanapinga vita vya Israeli dhidi ya watu wa Gaza ambavyo vinaendelea kwa zaidi ya miezi minne sasa. Matokeo ya uchunguzi huo uliofanywa na taasisi ya uchunguzi wa maoni ya YouGov yameonyesha kuwa asilimia 66 ya Waingereza wanaamini kuwa Israeli inapaswa kusitisha mashambulizi huko Gaza, ikiwa ni ongezeko la asilimia 7 ikilinganishwa na Novemba mwaka 2023. Matokeo hayo pia yameonyesha kuongezeka kwa idadi ya Waingereza wanaotangaza mshikamano wao na Wapalestina kwa asilimia 7 na kufikia asilimia 28 na kupungua kwa idadi ya wale wanaoiunga mkono Israeli kwa asilimia 2 na kufikia asilimia 16, huku asilimia 22 wakisema kuwa Palestina na Israeli ni sawa kwa maoni yao. Matokeo ya uchunguzi wa maoni wa taasisi ya YouGov yanaonyesha kuwa idadi kubwa ya Uingereza, asilimia 65, wanaunga mkono suluhisho la serikali mbili kama njia pekee ya kuifikia amani ya kudumu, huku asilimia 24 wakionyesha msimamo tofauti. Tangu kuanza kwa vita huko Gaza na mashambulizi ya Israeli dhidi ya Palestina, Uingereza imeshuhudia maandamano makubwa ya kulaani Israeli na kutangaza mshikamano na Wapalestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Hamas yaendelea kuwatwanga kwa maroketi wanajeshi wa Israeli. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imeendelea kuwatwanga kwa maroketi wanajeshi vamizi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli kujibu jinai zinazofanywa na wazayuni hao dhidi ya Wapalestina wasio na hatia. Kwa mujibu wa shirika la habari la Mehr, Brigade za Izzuddin Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, imetangaza kuwa imewapiga wanajeshi vamizi wa Israeli kwa maroketi ya Yasin 105 katika maeneo yanayounganisha sehemu mbalimbali za Khan Yunis. Kwa upande wake, harakati ya Hezbollah ya Lebanon naye imetoa taarifa na kusema kuwa imeendelea kushambulia maeneo ya utawala wa Kizayuni ikiwa ni mwendelezo wa kuiunga mkono taifa linalodhulumiwa la Palestina. Taarifa ya Hezbollah ya Lebanon imeongeza kuwa harakati hiyo imeanza pia kujibu jinai za utawala wa Kizayuni kwenye miji miwili ya Lebanon na Nabatie na As-Sohna kwa kukitwanga kwa makombora ya Katyusha kitongoji cha walowezi wa Kizayuni cha Kiryat Shmona. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimetangaza kuwa kitongoji cha Kiryat Shmona kinachokaliwa kwa mabavu na Wazayuni kimepigwa mara mbili kwa makombora 15 ya Katyusha na makombora mawili ya kusambaratisha vifaru. Vyombo hivyo vya habari vya Israeli vimekiri kwamba mashambulio hayo ya makombora yaliyotokea kusini mwa Lebanon yamesababisha hasara nyingi kwa kitongoji hicho cha walowezi wa Kizayuni na umeme umekatika kwenye maeneo yake mengi.
Wana mapambano wa Kiislamu wa Lebanon wametangaza kuwa tangu Wazayuni walipoanzisha mashambulizi ya kikatili dhidi ya ukanda wa Gaza huko Palestina hapo tarehe 7 Oktoba hadi hivi sasa, muda wote wana mapambano hawa wa Lebanon wako bega kwa bega na ndugu zao wa Palestina, na mpaka sasa wameshafanya operation na mashambulio 1038 dhidi ya Wazayuni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya katika mkutano wa usalama wa Munich kuhusu kuanguka kwa kibinadamu kwa ubinadamu kutokana na yanayojiri kwenye eneo la Rafah la ukanda wa Gaza huko Palestina. Antonio Guterres, katibu huyo mkuu wa Umoja wa Mataifa, amesema Ijumaa kwenye mkutano wa usalama wa Munich kwamba aina yoyote ya shambulio dhidi ya Rafah itasababisha maangamizi ya Wapalestina milioni 1.5 walioko kwenye eneo hilo. Huku akionya kuzorota kwa hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza, katibu wa Umoja wa Mataifa ameongeza kuwa mfumo wa misaada ya kibinadamu katika eneo hilo haufanyi kazi tena na watu wa kujitolea wanafanya kazi za kibinadamu chini ya makombora ya Israeli. Guterres pia amesema kuwa usitishaji vita katika ukanda wa Gaza ndio njia pekee ya kufikisha misaada ya kibinadamu kwa waathirika. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa mara nyingine amesisitiza udharura wa kuachiliwa huru mara moja kwa mateka wote huko Gaza na kusitishwa mapigano kutokana na hali mbaya ya kibinadamu katika eneo hilo. Alhamis, waziri wa uhusiano wa kimataifa na ushirikiano wa Afrika Kusini Naledi Pandor alisema kuwa yanayotokea katika ukanda wa Gaza, ukingo wa magharibi wa mto Jordan na hivi karibuni huko Rafah yanathibitisha tuhuma walizotoa kwenye mahakama ya kimataifa ya haki ICJ kwamba mauaji ya kimbari yanayotokea katika maeneo hayo ya Palestina. Jumanne iliyopita Afrika Kusini iliwasilisha ombi la dharura kwa mahakama ya kimataifa ya haki ya ICJ na kutumia mamlaka yake kamili kusitisha operesheni ya kijeshi ya nchi kavu ambayo Israeli inapanga kuianzisha katika mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza huko Palestina. Kwingineko, nchi kadhaa za Kiarabu zinaripotiwa kukataa maombi ya Marekani na washirika wake kufanya mashambulizi kutoka katika ardhi zao dhidi ya Iran na makundi ya mukawama katika eneo la Asia Magharibi, wakati huu mashambulizi ya utawala wa Israeli dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza unaozingirwa. Jarida la Kimarekani la Politico lilimnukuu afisa mmoja wa Marekani ambaye jina lake likutajwa akisema kuwa baadhi ya nchi za Kiarabu zikiwemo Umoja wa Falme za Kiarabu zimeweka vikwazo kwa Marekani kuhusu kutumia kambi zake za kijeshi ndani ya ardhi zao kwa kufanya mashambulizi dhidi ya Iran na makundi ya mukawama au mapambano ya Kiislamu. Jarida hilo la mtandao la Marekani alikuweka wazi majina na idadi kamili ya nchi za Kiarabu zinazohusika katika kuzuia Marekani kutumia ardhi zao kwa ajili ya kuishambulia Iran na makundi ya mapambano ya Kiislamu kwenye eneo la Asia Magharibi. Hivi karibuni vikosi vamizi vya Marekani na washirika kadhaa wa Washington vimezidisha mashambulizi ya kigaidi kwenye eneo la Asia Magharibi kwa ajili ya kuunga mkono utawala wa Israeli ambao tangu mwanzoni mwa mwezi wa Oktoba ulianzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza unaozingirwa. Zaidi ya Wapalestina 28,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wameuawa na wengine zaidi ya 68,000 kujeruhiwa tangu utawala wa Israeli uanzishe hujuma yake iliyoungwa mkono na Marekani huko Gaza Oktoba 7, 2023. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.